Sababu wanaweza kumwibia Mungu, wanaweza kumwibia mtu yeyote.
They can steal from anybody. Here we are not raising robbers.
Hapa hatukuzi wanyang'anyi,
We are raising men and women of integrity
tunakuza wanaume na wanawake wa uadilifu
who pay their tithe
ambao wanalipa fungu zao za kumi na wanalipa ushuru wao.
and they pay their taxes. Nobody expected me to say this, but I say it.
Hakuna mtu alitarajia niseme hii, lakini nimeisema.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
People who don't tithe,
Watu wasiotoa fungu la kumi,
the believers who don't tithe,
waumini wasiotoa fungu la kumi
they rob God.
wanamwibia Mungu,
And because they rob God, they live under curse.
na kwa sababu wanamwibia Mungu wanaishi chini ya laana.
Every thief, say it after me, every thief.
Kila mwizi, sema nyuma yangu, kila mwizi.
If your neighbor is quiet, tell them talk, otherwise I leave you alone here.
Kama jirani yako amenyamaza, mwambie ongea ama nikuondokee hapa.
Every thief
Kila mwizi
lives under a curse.
huishi chini ya laana.
They will die a premature death.
Watakufa kifo cha mapema,
They will die before their time
watakufa kabla wakati wao,
because of a curse.
kwa sababu ya laana.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Kicho cha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima.
When you fear the Lord,
Ukimcha Bwana,
in Acts chapter 10,
katika Matendo mlango wa 10, Mtume Petro anasema, sasa najua,
the Apostle Peter says, now I know, and you need to know too,
na pia wewe unahitaji kujua
that God shows no partiality.
kwamba Mungu hana upendeleo.
Now I know
Sasa najua
God shows no partiality.
Mungu hana upendeleo.
He shows no partiality.
Hana upendeleo.
He does not have some favorite people.
Hana watu anaowapendelea.
Look at the next verse.
Angalia mstari unaofuata.
It says, but in every nation,
Anasema lakini katika kila taifa, Kenya ikiwemo ndani, katika kila taifa,
Kenya included, in every nation, whoever fears him
yeyote amchaye Mungu
and works righteousness
na kutenda haki
is accepted by him.
anakubaliwa na yeye.
When God accepts you,
Mungu akikukubali,
you walk in something called favor of God.
unatembea katika kitu kinaitwa kibali cha Mungu.
And the favor of God opens unusual doors.
Na kibali cha Mungu hufungua milango isiyo ya kawaida.
You receive honor.
Unapokea heshima. Ndiyo.
You become rich.
Unafanyika tajiri.
People don't want us to talk about that in church. They think it is for the business world.
Watu hawataki tuongee hiyo kanisani, wanafikiria ni ya ulimwengu wa biashara.
Poor people are easily controlled.
Watu maskini wanadhibitiwa kwa urahisi.
They can be controlled by anybody
Wanaweza dhibitiwa na mtu yeyote
because they need handouts.
kwa sababu wanahitaji misaada.
We're not poor.
Sisi si maskini.
And if you look around, you can tell.
Na kama ukiangalia hapa na pale unaweza sema sisi si maskini.
We're not poor. Tell your neighbor we're not poor.
Mwambie jirani sisi si maskini.
We don't need anything from anybody.
Hatuhitaji chochote kutoka kwa mtu yeyote.
God has blessed us.
Mungu ametubariki.
He blesses us when we come in.
Yeye hutubariki tunapoingia, hutubariki tunapotoka, hutubariki mjini, hutubariki mashambani.
He blesses us when we go out. He blesses us in the city. He blesses us in the countryside. Our children are blessed.
Watoto wetu wamebarikiwa.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
And we are prosperous
Na sisi tumefanikiwa kwa sababu tunamcha Mungu.
because we fear God. I have never bribed all my life.
Maisha yangu yote sijawahi toa hongo.
And I shall never bribe.
Na sitawahi toa hongo, kwa sababu mimi ni mtu mwenye haki, ninamcha Mungu.
Because I am a righteous man. I fear God. You need to be like your spiritual leader.
Unahitaji kuwa kama kiongozi wako wa